TV bado tuko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mpaka mida hii ya saa 12 dakika 14. Mashabiki wa Yanga wamegoma kutoka, lakini kitu cha kufurahisha, klabu ya Yanga imeweza kutoa kikosi chake ambacho kinacheza dhidi ya leo dhidi ya mtani wake Simba Sport Club. Kikosi nacho hapa ambapo golini ameanza Diarra, Israeli Boka, Jobu Baka, Aucho, Maxi Abuya, Duke Abuya, Pacome pamoja na Mzize. Nimekutana na shabiki wa Young Africans, naomba azungumze machache kuhusiana na klabu yake. Na hisi umekisikia kikosi cha leo kilichotoka.
Kikosi nimekisikia kabisa. Kwanza kwa jina naongea na Jonas Mgando. Wengi wameshazoea jina la mzee wa Yanga, anapatikana Lumumba.
Una maoni gani kwa siku ya leo kukosekana kwa Aziz Ki na ingawa wanafanya warm up?
Hamna, wote ni wachezaji ni wazuri tu. Sisi hatumtegemee mchezaji mmoja. Yanga ni kikosi kikubwa, wachezaji wote wana uwezo. Tofauti na Aziz Ki unamzungumzia kama kakosekanika, basi ndio unajua tunaweza kujua tatizo la mchezaji. Lakini wote sisi tunajua wachezaji ni wazuri. Hatuna mchezaji ni labda ni mbovu.
Hivi unategemea nini kwa kikosi cha leo kwa mechi? Una imani bado kwa sababu Yanga washatoa kikosi. Kwa hiyo ina imani leo Yanga inaweza ikaendelea na mchezo ikacheza dhidi ya Simba au wametoa kikosi kwa ajili ya kama Boshen. Wewe unazungumziaje?
Sisi hatuwezi kujua kama Yanga ametoa bosha, lakini tunajua kama leo mechi inachezeka. Yaani hata hiyo saa 8 saa ngapi ya usiku. Ndio maana Simba kasema tunakuta tuko hapa nje. Hatuwezi kuondoka mpaka tujue nini kinachoeleweka. Sababu unavyoona Simba sasa hivi tunaumia kwa sababu tumetumia nauli zetu. Tiketi tumekata shilingi 30,000. Hivi mpaka sasa hivi unavyoona tuko hapa nje. Tunataka tujue kwanza hela zetu tunarudishiwa, tunafanyaje? Na hatuwezi kuondoka. Sisi tunajua mechi ipo.
Mechi ipo, maana Yanga wameweza kutoa kikosi kiapa kama unavyokiona. Wamekitoa muda huu sasa hivi. Na golini kaanza Diarra kama kawaida yake. Kwa hiyo kitu mnachokitaka kuanzia sasa hivi pointi 3 na magoli 3.
Sisi hapa nataka ni mechi ichezeke, isipochezeka mechi lazima tujue tunachotaka ni nini. Hapa point lazima zitoke, pointi 3. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunakuta tuko hapa uwanjani, hatujaondoka na hatuwezi kuondoka mpaka hatimaye tujue ni nini. Hatimaye ndio maana tukaondoka hapa uwanjani.
Kiufupi mwandishi, Simba ameshashuka babaya. Ametafuta visingizio kila akichungulia zimo tano kama zile zile.
Basi mimi nataka tuzungumzie kwa kikosi cha leo. Hivi kwa kikosi hiki cha leo ulichokiona, mtani angejikanyaga angekuja siku ya leo, goli ngapi zingefika?
Naziona zilikuwa nne.
4.
Mchezo nimemuona sabu pale Ikangalombo alikuwa anawanyosha vibaya vibaya mno.
Ikangalombo.
Pacome alikuwa tulikuwa kwenye mshono pale tunafumua kabisa. Mzize alikuwa naye na goli lake. Yaani kwa kweli kwa mchezo huu walete tu timu mtu washenyete. Unajua Simba wanatia aibu. Wanatia aibu kubwa sana taifa. Nchi yetu hii inaandaa Afcon. Afcon sasa tunaandaa kwa lipi hivi hivi. Sinatia aibu she.
Tumzungumzie Ikangalombo, angeingia dakika zake. Unaona Ikangalombo angeweza kupata assist au mechi?
Ikangalombo alikuwa anaingia dakika ya 68.
Dakika 68.
Yeah. Alikuwa anatoka Mudathir Yahya anaingia Ikangalombo, anatokea pembeni huku, Mzize anashuka kidogo katikati, mtu anakimbizwa.
Basi mimi nataka ufanye kama mechi unaiona sasa hivi kwa kutoka kikosi cha Yanga. Hebu tangaza boli mpaka Simba anafungwa kidogo.
Asante sana Mtanzania, asante sana. Hii ni dabi ya Kariakoo. Wanaume wawili wamekutana. Ni show kabambe kabisa. Ninaona wananchi wamejaa kama kawaida. Hii mechi ni ya kwao. Wameitaka kweli kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kama kawaida umerudi kwake Boka. Boka na dribble kabisa kwake Mudathir Yahya. Anarudi pembeni kwake Mzize. Mzize Pacome anamrudishia katikati Pacome kwa Khalid Aucho anarudi Mzize. Mzize ana dribble vizuri kwake Mzize.
Goli goli.
Mzize Mzize na kula mwamba. Imekula mwamba, inarudi tena, inarudi kwa Ikangalombo anaandika chuma cha nne hapa.
Shuka.
Simba anatoka uwanjani wote.
Kuna klipu moja wale Azam walikuja Kariakoo juzi, niliwaambia hawa Simba mechi ya tarehe 8.
Shuka.
Yaani mpaka sasa unajua inasambaa hiyo klipu kwamba hawa hawatakuja.
Hawatakuja.
Na kweli kilichotokea mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye Azam TV mpaka sasa hivi hiyo klipu inavuma sana.
Kwa hiyo dabi haina kipengele ila mtani kwa kipengele.
Na kweli kilichotokea. Bwana wewe, wamechungulia tarehe imewaumiza.
Kipengele wewe.
Hii tarehe hii ya leo imewaumiza.
Na sisi mwandishi tulikuwa tumejipanga kuwapa furaha wakina mama, maana ni siku ya kina mama.
Unaona?
Tulikuwa tumepanga kabisa Mama Samia Suluhu Hassan tumpe zawadi ya magoli 4. Tulikuwa tunashenyeta kweli na tulikuwa tumejipanga, lakini hii mechi ya leo haina kipengele.
Ajili kwenye mfumo.
Kipengele.
Wenyewe.
Shukrani.
Kwa sababu wenyewe walitaka mvua, mvua ilikuja vizuri, si wangeleta.
Kuna mechi moja ile Azam, unaona Azam ile.
Sasa
Walienda kama siku ya jana.
kama tunataka kusaidia mpira wa Tanzania, kama tunataka kusaidia mpira wa Tanzania, tuache siasa za mpira.
Lakini kikosi umekiona?
Yaani kikosi nimekiona na hichi kikosi Simba wanapasuka sio chuma tano.
Lakini Aziz Ki shemeji hakuwepo katika kikosi.
Azizi hayupo lakini kuna Chama. Kuna Chama, kuna Maxi.
Chama yupo sabu.
Yaani kivyo vyote Simba ilikuwa chomoki. Na hizi mechi wao wanazichunguliaga ndio maana wanafanya vitu kama hivi.
Ila leo ulikuwa huoni kabisa katika Israeli Mwenda kazini kwake kuna kazi, kuna Elia Mpanzu.
Hakuna kazi kwa sababu Elie Mpanzu mkimbiaji tu.
Mwandishi Aziz Ki alikuwa benchi. Alikuwa benchi.
Yule itakiwa aende Kenya akakimbia Eliaza, lakini kwa mpira wa Bongo hauwezi.
Simba alikamia Ateba.
Sasa yule Israeli Mwenda anaitwa Mkristo mmoja. Yaani amevaa misalaba achekeshi. Umeona Mwenda yaani nakwambia hapa Mpanzu alikuwa chomoki. Ndio maana wao wamechungulia hii mechi wamekimbia ila fresh.
Kwa hapo nasubiri Yanga atoke muweze kuwashangilia.
Yanga akitoka na mimi naondoka.
Manake pointi 3 na magoli 3 mtasubiri.
Haina shida.
Hawa wamezoea kuna mechi moja.
Umeona ila mimi sitaka pointi hizo. Mimi nataka tuzime ngoma hapa. Ajulikane mbabe nani? Kwa sababu licha magoli kuna vitobo, kuna viskolio, kuna vitu kibazi vitu kwa vipigwa hapa. Wewe Pacome uenjoy ukimuona blaza.
Mimi nakusikiliza wewe.
Uenjoy, Max uenjoy akifanya vitu vyake.
Nakusikiliza.
Asa pointi tatu napewa vipi sasa?
Sasa watani wajaja.
Yaani kwa pointi tatu uone na dharau. Simba unafikiri kwa nini wajaja?
Hawajaja kwa nini?
Sio wameogopa?
Wameogopa. Lakini jana si mmeweza mmeshindwa kuwapa uwanja wafanye mazoezi?
Wamechungulia.
Nisikilize blaza. Mpira dabi wewe mwenyewe unazifuatilia. Kama unafuatilia dabi. Dabi iliyoisha Yanga tujaja kufanya mazoezi hapa lakini mechi tumecheza. Dabi kibao tunacheza hapa mazoezi hatufanyi. Wewe mara ya mwisho Barcelona enda kucheza na Madrid, Barcelona enda kufanya mazoezi ya mwisho Bernabeu umeona lini?
Lakini kanuni za TFF tunazisoma na unajua.
Hakuna, nisikize.
Kwani mwandishi uwanja wa
Kuna mechi moja.
Hizo kanuni zipo, lakini hazimzuii Simba kutokucheza mechi.
Yanga
Kuna mechi moja ile Azam.
Yanga angeadhibiwa kimpango wake. Umeona? Na Simba pia atakiwa alete mechi ila baadaye ndo akafanyika hayo masahisho. Simba anasusia mechi kwa kanuni zipi? Kanuni hairuhusu Simba kususia mechi.
Lakini bodi ya ligi imeweza kutoa tamko rasmi kwa mechi hamna siku ya leo.
Bodi inaonyesha udhaifu kwamba Simba ipo juu ya kila kitu. Umeona? Kwa sababu gani? Sisi Yanga hiyo taarifa si hatuna, ndio maana tumeleta zetu timu inafanya mazoezi humo ndani kwa Boka humo blaza. Umeona? Humo ndani kwa Israeli Mwenda afanya mazoezi humo. Sisi tunaondoka, nakwambia. Hii mechi ya dabi msimu huu hatuchezi. Hii mechi ya dabi msimu huu mwisho leo.
Wewe unajua
Wao watapanga tarehe wanaojua wao, sisi turudi zetu vijijini kwetu kwa Dodoma, Mbeya, unajua Mpwapwa tunarudi. Ila hii mechi si hatuchezi tena.
Lakini mimi lengo langu hii clip naitunza. Nitakutafuta popote ulipo.
Hii mechi mimi sirudi. Na hakuna mshabiki wangu atahudumu ndani.
Aurudi.
Kwa sababu gani baza?
Kama ikicheza.
Sisi tuna akili zetu timamu, sio wajinga. Tumeacha kazi zetu, tumeacha shughuli zetu. Sio wenyewe nyumbani tunatoa watu wa heshima. Lakini tunakuja kujizalilisha, kutapigwa na virungu, tunatishiwa mbwa, tumekuja kuangalia timu yetu. Lakini Simba wameona kutuzalisha na TFF.
Mimi nataka nikuulize swali dogo. Kuna baadhi ya mashabiki wapo ndani. Kama wewe ungewahi kuingia mapema ndani, adha hiyo sisinge kukuta.
Mimi nilipata nafasi ya kuingia ndani ila sijaingia ndani mpaka niingie na chama langu. Mimi nitaingia ndani Pacome uko nje blaza.
Pacome sasa wanakuja saa 11.
Nitaingia ndani Israeli Mwenda uko nje blaza. Napata la gani? Mimi ningeingia ndani, nataka kuingia ndani polisi watuzuia. Hata ningeingia ndani nikaona mazoezi tu. Si unajua chama anapogusa gusa vitu vyake, at least ingenifariji. Wewe fikiria Simba wametangaza toka jana hamna mechi, lakini mashabiki wao wamejazana humu ndani wanafuata nini? Wanafuata burudani.
Kuna mechi moja ile ya Azam ile. Unajua kuna mechi moja kimataifa Simba alizuiliwa kule Azam, alienda muda kama alienda jana.
Sasa kumbe Simba nani tena
Si walizuiliwa? Mbona wazao walipozuiliwa si waliondoka? Mbona kesho yake alikuja kucheza? Sasa jana kama kweli alizuiliwa, kwani leo wasingekuja? Si wangekuja? Sasa shida nini wafanya mpaka asije?
Kwa hiyo Simba kaleta kipengele.
Hapa kuna kipengele. Ndio maana nakwambia mpaka leo kuna ugomvi kati ya Simba na Azam. Siku hiyo sasa hiyo nakwambia kimataifa.
Nipe story hiyo.
Simba walienda kule muda kama walikuja jana hapa Taifa. Wakazuiliwa kule Chamanzi. Bwana leo amruhusiwi hapa, muda huo umeshapita. Amruhusiwi, njoni kesho chezeni mechi yenu. Kweli wakaondoka. Kesho yake wakaenda wacheza mechi ya kimataifa. Sasa jana wamekuja kwa muda ule pale, wamekuja na gari yao ile, wamekuja shangaa jana, wamekuja na BM. Tunashangaa jana kuna mechi ile leo inachezwa au?
Ulikuwepo.
Mimi nilikuwepo, sikuwa pale nje getini. Unaona? Mechi ndio inacheza leo. Haya, wale mee wale.
Me.
Wewe mbuzi, wale mbuzi wa nini sasa? Mbuzi wamekuja wale mbuzi wameweka kwenye BM. Ile BM wamepakia wazee. Wale wazee wanaenda kufanya nini ndani kule?
Kuna mechi jana.
Labda walikuwa wanaenda kufuturu.
Sio kawaida, sio kawaida, tujazoea hivyo.
Labda
Tujazoea hivyo. Hata siku hii moja.
walikuja muda ambao wa kufuturu, labda walikuja kufuturu, utajuaje?
Sio kweli. Muda ushapita kabisa kufuturu.
Saa 1.
Ushapita. Mimi nilikuwa getini pale mpaka wanazuiliwa.
Lakini kwa taarifa nilikuwa nazo, si Yanga alikuwa ndani bado.
Unaona? Nani? Yanga washaondoka.
Alikuwa ashaondoka.
Washaondoka. Na hata waliozuiliwa hapa sio kwamba mabosi wa Yanga sio nini. Alipo kwamba Simba wanakuja pale ndani, watu walikuwa hawana. Watu wameshtukia, Simba hao wanaingia.
Mimi nataka nikuulize swali fupi, tuelewane.
Ndio.
Yanga alikuwa na TFF wana taarifa kwa Yanga watafika muda huu?
Wewe. Yanga kweli wataifa walikuwa nazo.
Sababu subiri, TFF wametuma barua kuwa mechi imeahirishwa, kwa hiyo hawataki timu yoyote kufika, lakini Yanga wamefika, wameingia.
Walituma kweli.
Kwa hiyo Yanga walikuwa TFF wana taarifa kwa Yanga watafika.
Teo walituma barua kwamba sisi tunaingia, tunajua ni mechi inachezwa. Na ndio maana sasa mpaka sasa tuko hapa, mechi najua na mechi inachezwa. Swala kuahirisha hata sisi hatujui.
Kwa hiyo hiyo gusa achia.
Kwanza achia twende kwao. Leo lazima kieleweke hapa leo. Watu wameshatumia gharama unavyoona hivi. Tuna tiketi hapa za 30,000, sio masiala. Naweza nikakuonyesha. Tiketi 30,000 tumekata. Je, hizo tiketi zetu zinarudi vipi? Hii hapa umeona hii? Hiyo tiketi 30,000 hapa umeona hii?
Yes.
Alafu leo unaniambia mechi hamna. Ile lango inarudi vipi sasa? Unaponiambia.
Bodi itatoa taarifa rasmi.
Taarifa vipi? Haya mechi tata taarifa, wataahirisha mechi. Ila hapo mechi inayokuja watatambua watu waliotoa hizo hela.
Si kadi unayo mjomba?
Si watakwambia wanaingia bure? Wewe, ishatokea hapo. Ishatokea hapo tumeona mechi inayofuata wanakuambia watu wanaingia bure. Sisi tunachoomba sasa hivi, si hatuondoki. Tunakaa muda wote mpaka asubuhi.
Shukrani.
Tujue nini kinachoendelea.
Poa, shukrani.
Sawa.
Poa.
Nashukuru.